UTAONYESHWA mipango yako ndotoni. Tumia maji ya mvua. Habari ya wakati huu mtazamaji wangu, mimi ni tabibu wako naitwa Lois. Karibu sana mtazamaji wangu. Leo nitaelekeza jinsi ya kufanya unapokuwa na tatizo gumu limekushinda. Nilitumia remedy hii, nilimwelekeza mtu alikuwa na ugonjwa fulani ambao ulikuwa umemshinda kwa dawa za kawaida. Ameenda mahospitali, ameenda kwa waganga, lakini pia remedy hii wakati mwingine wanaelekeza mtu ambaye, yani hii inatumika kwa mtu mwenye tatizo lolote gumu, yani kwa njia ya kawaida umeshindwa kulitatua. Kwa Wakristo, soma kitabu cha Danieli. Ukisoma katika Biblia ya Agano la Kale kuna kitabu kinaitwa Danieli. Danieli alipata matatizo pamoja na mfalme wa Babeli kama sikosei, walikuwa utumwani. Sasa yule mfalme akawa amepanga muue Danieli. Alishindwa kutafsiri ndoto za mfalme. Danieli akafunga na kuomba kwa siku 21, lakini mashetani, majini yakawa yanazuia Mungu asijibu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa unapitia changamoto kubwa. Ngoja nimalizie hadithi ya Danieli. Mashetani, majini yakawa yanazuia Mungu asijibu. Soma Biblia kitabu cha Danieli, kisome chote utaelewa, utaiona hiyo hadithi. Basi baada ya siku 21 mwishowe malaika wa Mungu akashuka akapigana na yale mashetani yaliyokuwa yanazuia maombi ya Danieli, na Mungu akampa tafsiri za kwenda kumwambia mfalme. Kwa hiyo nimeelezea hadithi kwa sababu gani? Wakati mwingine unaweza kuwa unafunga na kuomba, unafanya kila kitu, kumbe kuna vitu katika ulimwengu wa roho, kuna madirisha na milango imefungwa kwa sababu yako. Unaona? Wakati mwingine ndio maana wanashauri sana, ukiona tatizo gumu sana, soma dua za novena. Dua za novena, ingia akaunti yangu ya YouTube, search Tabibu Lois, jinsi ya kusoma dua za novena. Nilishafundisha. Unasoma siku 9, Mungu anajibu kwa moto. Hakuna jini au kitu chochote ambacho kitazuia. Sasa nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Sasa ikitokea maombi yako katika ulimwengu wa mwili hayajibiwi, unaweza kufanyaje ili yajibiwe katika ulimwengu wa roho? Na Mungu, unajua Mungu anakaa ndani yako, kila kitu kiko ndani yako na majibu yote huwa yako ndani yako. Sasa nikuelekeze, kwa mfano unapitia changamoto, tatizo gumu, huna kazi, una ugonjwa ambao hauponi, tatizo lote gumu, una kesi mahakamani, yani kitu ambacho kimekushinda kwa akili ya kawaida. Umefunga, umesali, umesomewa madua, umeenda kwa waganga, umefanya kila kitu, imeshindikana. Kwa hiyo unatakiwa ufanye remedy hii ambayo nitakuelekeza leo. Chukua maji ya mvua. Huwa nasisitiza sana kutumia maji ya mvua. Chukua maji ya mvua kiasi cha robo kikombe. Maji ya mvua yanajibu haraka zaidi. Ukikosa maji ya mvua, basi tumia maji yoyote, mradi yawe masafi. Weka kiasi cha robo kikombe, sawa? Robo kikombe. Halafu chukua pilipili hii inaitwa cayenne. Hii cayenne, hii ni herbs, ni kiungo cha mboga, inauzwa supermarket. Pilipili inaitwa cayenne. Naona iko kila supermarket. Chota pinch kwa vidole viwili, usiweke nyingi sana, huwa ni kali. Chota pinch, weka ndani ya maji ya mvua. Kumbuka ukikosa maji ya mvua, tumia maji yoyote. Halafu muombe Mwenyezi Mungu usiku huku unayatikisa ya maji. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba unionyeshe katika ndoto na maono. Sina kazi, nifanyeje nipate kazi? Sina pesa, nani anisaidie? Mwenyezi Mungu, tatizo langu ni hili na hili. Mwambie na Mungu tatizo hilo nalo. Unaona? Ukimaliza kunywa haya maji, kumbuka nishakwambia kila kitu kimo ndani yako, majibu yote yako ndani yako. Ukishamaliza kunywa haya maji, lakini huwa napendelea zaidi uyanywe alfajiri, yaani amka saa 9 au saa 10 kama utaweza. Ukishindwa basi kunywa kabla ya kulala. Ukiweza, ukiamka saa 9 alfajiri wakati tumbo liko tupu, ila usijaribu kunywa kama una vidonda vya tumbo, kwa sababu kumbuka haya ni maji yana pilipili, robo kikombe pinch. Ukiweka maji ya mvua unajibiwa haraka zaidi. Ukishindwa weka maji yoyote ya kawaida masafi. Muombe Mwenyezi Mungu matatizo yako, afu kunywa. Ukishayanywa, vuta, fanya meditation, vuta pumzi. Unaweza ukafanya meditation, lakini lazima usinzie upate ndoto na maono. Kwa mfano mimi huwa nifanye hivyo, mimi naamka saa 9 usiku, kama kuna kitu kina changamoto kinanisumbua, nafanyaga hivyo. Nikishamaliza kusali saa 9 na kunywa maji ambayo Mungu naomba unionyeshe kwenye ndoto, kwa sababu katika ulimwengu wa kawaida nimekosa kupata majibu. Naenda kwa watu labda hawakusaidii nini, tumia hii niliyokufundisha.
Utaota kwenye ndoto. Chochote utakachoota kifuatilie. Ukishamaliza kusali, vuta. Mimi huwa nafanya meditation, navuta pumzi yangu mara 300. Lakini kawaida inaishia 100 au 200, lazima usinzie. Zima simu, zima redio, usitoka shtua na kitu chochote. Jinsi ya kuvuta pumzi, unavuta huku umelala chali ama umelalia tumbo au umelala ubavu. Vuta pumzi, pumzi ndefu na unatoa polepole. Na wakati mwingine unaweza ukawa unavuta unaibana kama sekunde 2. Vuta mpaka 100. Ikifika 100 hujapitiwa usingizi, cayenne na tabia ya kuleta usingizi kwa nguvu. Ukifika 100 hujapata usingizi, vuta mpaka zifike 200. Utapitiwa usingizi, utaota ndoto. Siku ya kwanza usipoota ndoto, fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Kila siku amka alfajiri saa 9 au saa 10. Sali kwa dini yako yote, chukua maji, weka Biblia cayenne. Utaota changamoto yako. Na ikiwezekana ile changamoto, andika hata kwenye kiganja chako. Kwenye kiganja, Mungu naomba unisaidie hiki. Unaona? Hivi viganja vina alama zote za ulimwengu, za universe. Na ndio maana unaona ukienda kwa mashehe wakubwa au waganga wakubwa, akiangalia tu viganja vyako atajua maisha yako yote. Kwa hiyo mtazamaji wangu, tumia pilipili ya cayenne pamoja na maji kwa ajili ya kuoteshwa tatizo ambalo umeshindwa kulitatua kwa njia ya kawaida. Umefunga, umesali, imeshindikana. Nimekupa story ya Danieli, na yeye aliwahi kupitia hiyo changamoto. Unaona? Basi nikukumbushe kwamba mimi ni tabibu wako, naitwa Lois. Naamini katika sheria nguvu za asili na ulimwengu. Lakini pia nikukumbushe ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kile chakula. Dawa kwa ajili ya asthma, pumu, dozi ya wiki 3 unapona kabisa. Utaanza kuona matokeo ndani ya siku 10, kifua kitaachia. Tuna dozi ya asthma pamoja na mazoezi yake. Mafua sugu, kikohozi sugu, mazoezi yote, magonjwa yote ya njia za hewa, mafua na kikohozi na kutibu kwa wiki 1 tu unapona. Tuna dawa pia kwa ajili ya kisukari. Unaona? Tuna dawa pia kwa ajili ya kisukari. Ehe, dozi ya kisukari, sukari ya kupanda ninayozungumzia hapa. Dalili zake ni kukojoa sana nyakati za usiku, kunywa maji mengi, napigiwa simu nyingi kwamba wakati mwingine figo zina fail. Unaona? Sukari ikiwa juu sana, nimeshuhudia watu wakikata viungo. Ni ugonjwa hatari sana mtazamaji wangu. Tumia dozi yangu kwa siku 30, ndani ya siku 10 sukari itakaa normal. Tuna dawa pia kwa ajili ya hernia, mshipa wa ngiri pamoja na tezi dume, tezi ya prostate kwa wanaume wazee. Dozi ya wiki 4 unapona. Tuna dawa pia kwa ajili ya kansa ya kizazi, uvimbe wa kizazi na uvimbe wowote wa matiti, dozi ya wiki 4. Dawa ya uvimbe inaondoa uvimbe wa sentimita 7. Kwa upande wa kansa, mgonjwa awe na uwezo wa kula chakula, sababu dawa ya kansa ina nguvu sana mtazamaji wangu. Kama mgonjwa hawezi kuweza chakula, dawa itamzidi nguvu na hataiweza. Tuna dawa pia kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, dozi ya wiki 2 unapona na havirudi tena. Na kwa wale ambao pia unawashwa sana njia ya haja kubwa, inayo dawa inaweza kuondoa mwasho ndani ya dakika 1 tu, hautakuja kuona mwasho tena. Lakini kama mwasho umezidi mpaka ikakuletea bawasiri, dozi ni wiki 2 unapona. Tunao dawa pia kwa ajili ya meno, magonjwa ya kinywa na meno, masikio na pua, tunakutibu unapona kabisa. Tunao dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, kwa changamoto yote ya nguvu za kiume. Tunao dawa kwa ajili ya pressure, moyo mpana, kiberiti cha moyo kimeisha nguvu, tumia dozi yangu kwa wiki 4. Lakini kama umepigwa stroke, umeparalyze, dozi inaenda mpaka wiki 8. Dawa za magonjwa ya kifafa, degedege. Tuna dawa pia kwa ajili ya mvuto mkali wa pesa na mali na kupendwa, KK. Tuna dawa kwa ajili ya macho, magoti, figo, limbwata na matatizo yote mtazamaji wangu. Kwa sipendi kwenda zaidi ya dakika 10. Na kwa wale ambao una shida huko serious, nipigie simu, njoo WhatsApp. Wakati mwingine line yangu ya kawaida haipatikani, njoo WhatsApp. Unaona? Na ukiwa Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya wiki 1, siku 7. Ninatuma kokote duniani. Asante kwa kunitazama. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Na kama unamfahamu mtu yote mwenye changamoto kama hii, basi nakusihi sana, mpatie namba yangu ya simu. Ziko kwenye profile TikTok na YouTube. Upande wa TikTok nipigie simu ukiwa shida serious, nipigie simu. Wakati mwingine comment hizo simu DM huwa sijibu.
Mtu mwenye shida huko serious nipigie simu.